Wa urais nchini Uganda, mpinzani wake Bobi Wine ameendelea kushikilia kuwa kura hizo ziliibiwa, huku akidai mamia ya wanajeshi wamekuwa wakizingira nyumba yake mjini Kampala. Aidha, ni marais wachache tu wamempongeza Rais Museveni kwa ushindi wake kwa mara ya sita kama rais. Musa Salah na kina cha taarifa hiyo.
We have certainly won this election and we've won it by far. General Museveni and his small clique of oppressors are trying yet again to impose themselves on the people of Uganda.
Ni madai aliyekuwa mgombea wa urais nchini Uganda Robert Kyagulanyi anayefahamika kama Bobi Wine, mwanamuziki maarufu aliye na ushawishi mkubwa nchini humo, saa chache kabla ya matokeo ya uchaguzi wa urais kutangazwa.
The people of Uganda will and must reject the blatant usurpation of their will and their voice. I want to ask all Ugandans to remain firm and confident that through this election we have spoken.
Katika uchaguzi huo uliofanyika Alhamisi iliyopita, Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 36 alichaguliwa kwa mara ya sita. Tume ya uchaguzi nchini humo ikimtangaza Museveni kama mshindi kwa asilimia 58 ya kura, huku Bobi Wine akijizolea asilimia 35 ya kura zilizopigwa. Huku Museveni akionekana kufurahia kuchaguliwa kwake tena na ikitarajiwa kuwa marais wenzake barani Afrika kumpongeza kwa ushindi huo, ni Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli pekee walioonekana kusherehekea ushindi wa Museveni kufikia sasa. Rais Magufuli akisema nchi hizo mbili zitaendelea kufanya kazi pamoja, huku akiwataka Waganda kudumisha amani kipindi hiki cha uchaguzi. Katika hatua kama hiyo, Rais Uhuru Kenyatta kupitia ukurasa wa ikulu ya rais kwenye mtandao wa Facebook, Kenyatta alisema kuwa ushindi wa Museveni ni ishara ya imani walionayo wananchi wa Uganda katika uongozi wake. Taarifa ya Rais Kenyatta ikifutwa saa chache baadaye.
Do you know you are trespassing in my house?
Trespassing
Hata hivyo, Bobi Wine amepinga vikali matokeo hayo, akisema kura hizo ziliibwa na hata kudai kuzingirwa na mamia ya wanajeshi wanaomzuia kutoka nyumbani kwake mjini Kampala.
Who is your commander?
Wine kupitia ukurasa wake wa Twitter amedai kuwa wamekuwa nyumbani chini ya ulinzi mkali kwa siku 4 sasa, akisema kuwa vyakula walivyokuwa navyo vimeisha. Musa Salah, TV47.
Na kiranja wa wengi katika